Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tafadhalini kidogo sauti, naona kuna watu wazungumza sauti ziko juu sana. Jana tulielezea matamshi ya tashahud, lakini tulisahau kuelezea kitu kimoja nacho ni muhimu sana katika tashahud. Katika tashahudi kuna kitu wakati unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kuna kuinua kidole. Wakati unajua masala mengine nao kuyaelezea kwa maelezo hayafahamiki mpaka kwa kuonesha, lakini mtatusamehe, hatuwezi huku tueleze huku tuoneshe huku tuseti cha kurekodi. Mwaona kazi zote fanya wenyewe wenyewe. Ukikaa kawaida kwenye tahiyatu, unapokaa yatakiwa ncha ya vidole vyako vya mikono miwili, ncha ya vidole viwe kwenye ncha ya magoti, sio ushike goti hivi, iwe kwenye ncha. Nafikiri mko na mimi. Ukilikunja ili goti, kuna wengine hushika ili goti, si makosa wala si madhambi, lakini uzuri iwe kwenye ncha ya goti hapa juu. Yaani lao mtu akapitisha panga kwenye goti lako halitogusa vidole vyako, ndio uzuri. Tumefahamu hapo. Lakini kuna watu hushika haswa magoti, hakuna neno, si makosa, lakini uzuri iwe kwenye ncha. Na uzuri mkono wa kulia uwe vidole umevinyosha vyote. Mkono wa kushoto vidole vyote uvinyoshe. Ama mkono wa kulia kuna namna tofauti tofauti. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi ni sunna ukunje vidole vitatu hivi, utavikunja. Ukikaa tu wakunja. Hichi kimenyoka lakini kimeambata chini. Hichi kimenyoka lakini kimeambata chini. Kuna watu hufanya namna hii kisha ndo wakakunja kisha wakainua. Ukikaa tu hichi ima wakiambatisha hivi au waeka hivi, lakini hukiinui mpaka pale unapofika ashhadu an la ilaha illa Allah ndo wakiinua. Tuko hapa vizuri, mpaka pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah ndo wakiinua. Na ni sunna kuanzia ukae kwenye tashahudi utazame mkono wako wa kulia. Kwenye swala wewe ukiswali saa zote watazama sehemu ya kusujudu kwenye swala. Tufahamiane, ni sunna anayeswali kuanzia akifunga swala atazame sehemu ambao atasujudu. Hata kama uko mbele ya Alkaba, hutakiwi uliangalia Alkaba ndani ya swala, watakiwa uangalie sehemu ya kusujudu, ila sehemu moja peke yake. Wakati ukiketi tahiyatu hutazami tena sehemu ya kusujudu, utatazama sehemu ya mkono wako wa kulia, na utatazama hichi kidole, yani wewe angalia hichi kidole chako hichi mpaka umalize swala yote. Kwa hiyo wewe wasoma attahiyatu, kidole kiko chini, almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Khalas, umekiinua. Sasa wakitazama hichi, ulikuwa ukitazama sehemu, sasa wakitazama hichi illa Allah, umekiinua. Tuko hapa sasa. Je, hichi kidole chataka kutetemeshwa au chataka kisitetemeshwe? Tusikize kwa makini ha? Yote mawili yamekuja kwenye hadithi. Hadithi zote zimepokewa za kutingisha na bila ya kutingisha. Kwa maana atingishao ana hadithi ameifuata, asotingisha ana hadithi ameifuata. Lakini suala ni hapa, kuna watu hutingisha kwa kuigiza. Huku kutingisha huendi utakavyo wewe, na maelezo nitakuelezea mimi. Lakini kuna watu amwona rafiki yake utingisha na yeye Au ameenda Maka kuswali akaona watu hutingisha na yeye hutingisha tu, hajui hutingishwa vipi, hutingishwa wakati gani. Kama sisi tusotingisha, kuna watu hawajui huinuliwa wakati gani. Kile kidole hukiinui mpaka pale wakati illa Allah ndo wakiinua. Lakini kuna watu wakikaa tayari ashakiinua, maana yake kuonesha mimi niko chonjo kabisa. Si makosa, lakini usawa usikiinue ila wakati pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, pale kusema Allah ndo wakiinua. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo wale wanaoinua kuanzia mwanzo na hawatingishi katika madhehebu yao wanafanya makosa, si madhambi, haivunji swala. Lakini mimi nakuelezea exactly itakiwavyo ni vipi. Si madhambi, haivunji swala, lakini sivyo itakiwavyo. Itakiwavyo usikiinue ila wakati wa unaposema illa illa Allah. Na ukisha kukiinua usikiainamishe mpaka umalize kupiga salamu. Kuna watu wakitaka kupiga salamu si yeye sasa amefika, amesoma madua yake, amesoma madua yake, amesoma mpaka amemaliza. Sasa anataka kupiga salamu, huzinua zote, assalamu alaikum, baki vile vile, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, vile vile kama ulivyokaa tahiyatu, hivi hivi. Sijakwambia uangalie wenzako, lakini lao tukiwekea CCTV hapa tutaona. Ngojani siku moja tutawekea CCTV kila mmoja, kisha mwambie angalia wewe unavyoswali. Tutazielekeza kwa kila mmoja, tena tutawaambia zitembeze, leo mshike huyu, kesho mshike huyu, mmoja mmoja hapa. Mutaswali sawa sawa hapo. Sasa utakuta watu wakati wanataka kupiga salamu, mwanzo hutiagia kwa mikono, mwanzo ni mikono. Hii mikono haitumiki, wewe vile vile mpaka umalize. Umemaliza haswa, assalamu alaikum wa rahmatullah, kiko pale pale, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha tatia ngumi, hakuna neno. Lakini mwanzo maliza. Tuko hapa tumefahamu wale ambao kwamba hatutingishi. Haya, tuje kwa wanaotingisha. Tumesema kutingisha pia ni nini? Ni sunna. Tumefahamu kutingisha kidole katika tashahudi ni nini? Ni sunna. Usimwone mtu utingisha, maana yake ishatokea jamaa amemwona mtu utingisha akamzuia kile kidole leo. La haula wala quwwata. Kwanza taka uelewe hivi vidole, hata ukatingisha vyote, hata kama mwingine atatingisha hichi, badala ya kutingisha sini hichi, yeye akawa na hichi ziwili, wamfanya ziwili, hichi hakuna anaosema ni sunna, haivunji swala. Na mimi nimewahi kuelezea watu wakaona masala ya kutaka kutekeshana, lakini masala ya kidini, kwamba kuna vitu katika swala ukivitingisha havitangui swala. Vidole hivi havitangui. Midomo hii midomo kwa kuna haitangui swala. Macho saa zote wewe haitangui swala. Tumbo, kuna watu waweza kutia tumbo ndani na kutoa, si ndio? Halitangui swala. Na cha tano kila mmoja akijua, cha husuiana na sisi tu wanaume, kama hujui wewe si katika wanaume. Tumefahamu nafikiri, sina haja ya kutaja. Cha tano pia hakitangui swala. Yaani vipi vipi shauri yake. Lau tujalie mtu aswali huinua akiinamisha, swala haivundiki. Ilikuwaje kuwaje shauri yake, we muulize yeye afanyao, mimi sijui. Lakini lau ukafaradhia umeswali, mara vitu fulani vimesimama, mara hulala ndani ya swala, pengine siku hiyo mwenyewe umepiga majuisi yako makahawa mapweza manini, kawa na huwaza leo ndo umeingia kutoka safari, mke wako uko saluni, ndani ya swala mawazo yakaja, au sio? Inawezekana. Je, swala yako imevundika? La, haivundi swala. Haya ni masala uzungumza kifikihi, watu ukizungumza uona haya maneno gani aliyosema, lakini ni mambo yaweza kumtokea mmoja wetu, kwa hiyo asibabaike. Sasa wakati umekwisha, insha Allah, na kesho ni Ijumaa, usijali, Jumamosi nitakuelezea je, hichi kutingishwa hutingishwa wakati gani, na hutingishwa juu chini, au hutingishwa right left. Tuko maanake kuna Kwanza hutingishwa wakati gani? Yaanza wakati gani kutingisha? Sisi wenye kuinyanyua moja kwa moja tumesema tutaanza wakati gani? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Je, wenye kutingisha nao waanza wakati gani kutingisha? Wakianza tu kukaa, maanake kuna wengine wakianza tutaona wendao tu wao, kisha kutingishwa kwenyewe spidi 60 au 100. Maanake wewe ukiangalia wale tingisha wengine mashallah mbio mbio, wengine slowly. Sasa wende utakavyo wewe mwendo wako, kwani nkutembea huku nenda vile utakavyo wewe, au kuna namna imewekwa? Wajua tunataka kuoneshana ile namna ambao ni mzuri. Si tumesema ni sunna, lakini hiyo sunna yenyewe ifanywe vipi? Ufanye utakavyo wewe. Insha Allahu taala, Jumamosi usichelewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.